Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa mimi niseme katika hichi kilichotokea cha tarehe 11 tumeshuhudia, na nyie ndio maana mmekuja, mmeona kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekwenda pale Rugeye na sasa kuwaruhusu rasmi ndugu zetu viongozi wa dini wenzetu, wanadini wenzetu wa Katoliki kwamba waendelee kupatumia mahala pale, na bila shaka kuwa ni mahala pao. Basi mnachotaka kujua kwangu ni kwamba sisi tumepokea vizuri. Unajua sisi wote ni watu wa dini, na sisi katika historia ndani ya Uislamu hizi dini zetu ni dini ambazo zinaamini Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo inategemea watu wanaaminije, hawa wanaamini wawili, watatu, hawa wanaamini mmoja. Sisi kama Waislamu tunaamini mmoja, wenzetu wana namna yao ya kuamini, lakini iwe ima faima wanaamini Mungu. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi unaponiuliza tunasemaje, sisi tunasema hani allakum, yani furaha kwao, yani tunawapa kongole. Nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mimi nadhani tutakuwa hatukutenda haki kama hatukumpongeza rais na serikali yake ya awamu ya sita. Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi wa aina yake, amekuwa kiongozi tofauti. Mimi nasema anajipambanua kwa sababu emuona ile ni kauli ya kiongozi wa kiroho Baba Askofu Nkwande, lakini ndani ya siku 30, maka kaitoa tarehe 13, hatujafika tarehe 13, umeona utekelezaji unafanyika na Wakatoliki wanapata haki yao, wanapata eneo lao. Hili ni jambo la furaha. Kwa hiyo ni lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais. Na mimi siku zote nasema tumuombee dua huyu rais, kwa sababu kuwa na rais ambaye ni mtu mwenye mamlaka lakini msikivu, mnyenyekevu, anaweza kuheshimu viongozi wa
Ni la historia, ni makumbusho, lakini kwa ajili ya kutengeneza historia hiyo nzuri na mahusiano mazuri na kanisa, kama ambavyo tulienda Bujora, ukienda Bagamoyo, St. Peter, bado serikali inashirikiana na taasisi za dini katika kuhifadhi kumbukumbu hizo. Kwa maana hiyo, mimi kazi yangu kama mkuu wa mkoa, waziri mwenye dhamana atakuja kushughulikia swala la umiliki na namna mtakavyoendesha. Mimi kama mkuu wa mkoa nilichokuja cha kwanza ni kurejesha mahusiano hayo, kwa maana waumini warudi kusali, kwa maana hali irejee kama ilivyokuwa zamani, warudi kusali, watumie eneo hili kwa ajili ya ibada. Mambo hayo mengine, swala hili litabaki chini ya Wizara ya Maliasili, ni eneo la makumbusho. Lakini maeneo mengine tulivyojifunza, kuna kuwa na MOU, inaweza ikafanyika MOU kati ya kanisa na serikali, namna ya kushirikiana kuyaendeleza maeneo haya. Umiliki eneo hili ni la mali kale chini ya usimamizi wa makumbusho ya taifa. Lakini padri anasema tulikuwa tunasali, tumekatazwa. Mimi kama mkuu wa mkoa leo nimeruhusu, rudini mkasali. Taratibu zingine, kama mna walinzi, mkuu wa mkoa ameruhusu watu waingie wasali. Hilo ndo nililo, na muendelee kutoa ushirikiano na mrejeshe mahusiano, muaminiane na tuendelee kama kutakuja kuwa na makubaliano kati ya wizara au makumbusho ya taifa na kanisa, tunaweza mkafanya huko. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ningependa la kwanza, kwa maana Mheshimiwa Rais amenituma nitatue mgogoro unaoonekana ni waumini kuto kusali. Mimi kama mkuu wa mkoa naumaliza mgogoro huo, waumini warudi kusali. Lakini mengine, Padri Makungu, tuendelee sasa na kanisa kutoa ushirikiano kwa wizara, namna ambavyo tunaweza tukashirikiana. Nimetoa mfano, kunakuwa na makubaliano fulani ya awali, kama Bujora leo kuna mahusiano mazuri, kuna mashirikiano. Ukienda Bagamoyo ukaambiwa eneo la Msalabani, sijui kisima gani, tunaendelea kushirikiana kati ya serikali na wale ambao walitangulia katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwaombe mkuu wa wilaya.
Mahusiano mazuri na kanisa. Tuaminiane, tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mimi kazi yangu nimeimaliza.
Naitwa Padri John Makungu, paroko wa parokia Kayenze, eneo ambalo maeneo hili la makumbusho na hija Kagera linapatikana.
Kwa nini hapa ni hija? Tueleze kidogo.
Ni eneo la hija kwa sababu wamisionari wa kwanza walivyofika kwetu mazingira ya Usukumani walienda kuinjilisha huko Ukerewe na Uganda. Baadhi yao walifariki, waliuawa na mtemi wa Ukerewe na makaburi yao wakaja kuzikiwa hapa. Sasa baada ya kuzikwa hapa ni wafia dini hao. Kumbe Padre Clement alipofika kwa kutrace hiyo historia akaamua kulifanya ile eneo kuja kusimika msalaba, ishara ya uwepo kwamba watu fulani waliifia imani wakimtangaza Kristo katika nyanza hii ya ziwa na hasa mazingira ya Usukumani, wakauawa kifodini. Ni ushahidi wa imani, na hivyo ndio maana tukawa umesimikwa msalaba kwamba iwe eneo ambalo tutafika kusali, kujichotea baraka na kuendelea kumshukuru Mungu kwa uwepo wa misionari na kazi nzuri walioifanya ya kumtangaza Kristo katika mazingira haya. Kauli ya leo napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza na parokia hii na kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kumbuke kwamba tarehe 13 pale Bujora mwezi uliopita Baba Askofu Mkuu aliwakilisha ombi lake kwa Mheshimiwa Rais kwamba waamini wa hapa wamezorota, wamezuiliwa mpaka kusali. Na Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba lifanyiwe kazi kwamba awamu ya kwanza watu waruhusiwe kusali. Na baada ya pale tufuatilie nani sasa mmiliki halali kati ya Wizara ya Maliasili au Kanisa Katoliki. Kwa hivyo nishukuru sana kwa leo kwa maamuzi ambayo kupitia mkuu wa mkoa ameyatamka hapa kwamba kuanzia sasa waamini wa Katoliki tunaruhusiwa kusali na kushiriki vema matukio yote haya ikiwa pamoja na kuiombea serikali yetu.
Cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa hatua kubwa, pamoja na mkuu wa mkoa wetu Amos Makalla kwa siku ya leo kuweza kutatua migogoro kati ya kanisa na serikali, tuseme halmashauri ya Magu. Cha kwanza tumefurahishwa kuruhusu waumini kuja kusali katika mazingira haya ambapo ndipo tunapoamini kwamba ni sehemu yenye imani, kwa sababu ni sehemu pia ni sehemu yetu ya hija ambapo wengi tunaokolewa katika eneo hili la Kagera. Na kwa kweli tumefurahishwa sana sana sana. Tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu rais wetu, mkuu wa mkoa, lakini pia viongozi wote.
Jina lako mkuu? Jina lako?
Majina naitwa Filipo Enos Mkeminyanda, ni muumini wa kanisa Katoliki katika mazingira haya ya Kagera.
Kwa upande wetu sisi tuna jambo linaloendelea pale Kenyatta Road, lakini hatua tulizofikia sisi ni nzuri kwa sababu tumeshashinda mahakamani. Tumeshinda mahakamani, na ukweli ni kwamba Waislamu kwa umoja wao wanataka eneo lile lirudi kwenye mamlaka ya Waislamu, ukizingatia kiasili eneo lile ni madrasa, kama ambavyo kwa wenzetu kiasili ni jambo linajenga historia yao ya dini. Sisi hapa Tanzania, kabla ya Tanzania tulikuwa na kitu kinaitwa East Africa Muslim Welfare Society, na wale wazee wetu wamefanya kazi kubwa. Kuna kitu kinaitwa Muslim, na pale ndio madrasa walikuwa wanasoma wazee wetu, na shekhe wa mwisho kufundisha pale anaitwa Shekhe Idi Uledi au Shekhe Idi Tataia. Kwa hiyo unasema lile ni jambo la kihistoria. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini ndani huku tunaendelea na mazungumzo, lakini msimamo wa Waislamu kusema kweli ni kuona lile eneo linarudi kwenye milki yetu, na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu tuendelee katika msimamo huo. Lakini niendelee tu kuomba Waislamu tuwe na subira. Hii serikali hii ni serikali adilifu, serikali sikivu, serikali yenye kujali wananchi wake wote, haina ubaguzi. Kwa hiyo tuendelee kuwa watulivu Waislamu, tuendelee kuwa na amani na tufurahie neema anapopata mwenzi wetu, lakini kubwa zaidi tujenge umoja wa nchi yetu, tujenge umoja wa taifa letu, tumuombee rais wetu ambaye ndio kinara, na mimi nampongeza kwa sababu mambo anayoyaamua yanaendelea kutuliza nyoyo za watu, nyoyo zinaendelea kuwa na imani na serikali yake, na kwa hakika huyu ndio rais tunayemtaka, na hatuna sababu ya kuacha kumwombea Mungu. Wakristo wamuombee Mungu, Waislamu wamuombee Mungu. Nasema Wakristo wamuombee Mungu kwa sababu mimi ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini. Kwa hiyo hata nina haki ya kuwasemea ndugu zangu wa Kristo, na ndio maana sikuona vibaya kumpongeza Baba Askofu Nkwande, kuipongeza serikali yetu katika hili, na mimi naamini iko siku na sisi tutapokaa vizuri, mambo yetu yakikaa sawa sawa, wenzetu nao wataendelea kutupongeza. Nimwombe Mwenyezi Mungu aendelee kuijalia nchi yetu idumu katika amani, idumu katika utulivu, na asanteni sana kwa kuja. Mungu awabarikie.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.